Ndani ya hekalu,
Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua.
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua
Wapi?
hekaluni.
Hekaluni.
Akazipindua meza
Akazipindua meza.
za wabadili
Wewe ndio unafuataga kwenye kale kameza. Biblia inasema Yesu akafanyaje? Akazipindua zile meza
fedha,
za wabadili fedha kwa mafuta. Unanielewa? Maana pale ilikuwa kitu kwa kitu, za wabadili fedha.
na viti vyao waliokuwa wakiuza
Na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu,
Akawaambia, imeandikwa, sio nyumba ya baba yangu, sio nyumba ya Mungu.
nyumba
Alisema nyumba, maana yake alikuwa ni nani anayesema?
yangu,
Nauliza, alikuwa ni nani anayesema? Kama tuelewane vizuri. Yesu hapo hakutumia kuwa mimi Yesu nasema. Biblia inasema nyumba yake ni hekalu, unanielewa? Ambaye ni wewe. Sasa hapa Yesu anajiweka yeye, anasema nyumba yangu. Hebu soma vizuri hapo.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala,
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Simama. Lile hekalu ambalo alikuwa anauza na kununua, alijenga Yesu? Nauliza, alijenga Yesu? Mzee, alijenga Yesu? Kalikuta jengo limejengwa, jamaa kajaa wivu, kaingia. Yaani unajua kama ambavyo tuna hasira kukemea dhambi, Yesu ana hasira, anaona kazi inavyozalishwa ndani ya hekalu ambapo watu wanatakiwa kupatia uzima, watu wanafanyia biashara. Akasema imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyinyi mmeifanya? Soma.
bali ninyi mmeifanya kuwa pango
Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
la wanyang'anyi. 14.
14 na mwisho.
Na vipofu na viwete wakamwendea mle
Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekalu. Kipindi ameshawatimua wakina nani? Wakina nani? Wauzao na kununua, akabaki mwenyewe. Wakamwendea vipofu na viwete mle hekaluni, akawaponya.
hekaluni, akawaponya.
Simama, keti. Mwenye madhabahu yake akaingilia kati. Kumbe kuna madhabahu zao na kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa kuzitambua lazima uingie ndani ya nini? Ya neno la Mungu. Pia lazima uwe na Roho Mtakatifu. Wanatumia Biblia hii hii. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, na kuna maandiko yapo na wanatumia sana agano la, lazima utembee na miungu ya zile madhabahu. Na madhabahu original lazima utembee na Roho Mtakatifu. Halo. Madhabahu feki wanatembea na vitu, sio na Roho Mtakatifu. Madhabahu ya Mungu, watu ambao wako katika madhabahu ya Mungu wanatembea na Roho Mtakatifu. Lo. Lakini Roho Mtakatifu ana gharama. Sema na gharama. Sema tena na gharama. Gharama yake ya kwanza ni lazima uwe mtakatifu. Na kwa uzao hawazungumzi habari ya utakatifu. Wakizungumza hivyo, wanunuaji hawata kwenda. Moja, Mungu mmoja wapi? Mbona anamtaja Yesu? Hii kwani kumtaja Yesu ni kigezo? Halo? Sisi na mzee tunaokukuruka na mapepo ndo tunajua. Kuna mama mmoja kipindi po kule makambi, kaja mtoto wake. Alafu unajua sijui kwa nini. Unanielewa? Yaani shetani hachukuagi vitu vya hovyo hovyo. Anakamataga vitu vizuri. Kasoma nje ya nchi, karudi Tanzania. Tulianza kukukuruka naye.
Mama yake akasema, mchungaji, hapa atakuwa sasa kafunguliwa. Niambia kama kafunguliwa acha tumuite. Tunamuita, alikuwa anaitwa Dina. Dina anaitika. Inuka mwanangu, anainuka. Niangalia na kuangalia. Sema Yesu. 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 Mbie mama huyu baba. Baba si anasema Yesu kabisa. Niambia wewe Yesu ya wapi hiyo? Sikiliza vizuri. Yesu. Yesu. Nikamwambia wewe sio so. Akalipuka tena. Unanielewa eh? Kwa hiyo hata feki ndivyo wanavyotumia kwenye maombi na maombezi. Sikiliza sana. Najua ni mpekuzi sana kwenye kile kiredio chako. Kwenye kile kiredio chako kile. Tegesa wakati wa maombi. Sikia, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Na umekaa. Unapokea vya nani? Vya Yesu. Unamjua Yesu huyo makao yake ni wapi? Huyo Yesu makao yake unayajua? Wewe unajua nataja Yesu, kumbe anakuambia pokea chenso. Yaani nakatakata kila kitu, pokea chenso. Wewe ame na imewashwa, mwanangu utatoka vibutu. Unanielewa? Utatoka nini? Vibutu. Kwenye kupokea usifumbe macho, pokea. Wewe utapewa bomu. Oh, unatonoa jicho kabisa, nini hiki? Unanielewa? Sio kama kinda la ndege lenyewe limesinzia, likisikia kama tayari domo namna hii, hata misumari itaingia. Haleluya. Lazima tuwe wenye akili. Na apendaye mafundisho huyo ndio mwenye akili. Na apendaye mafundisho huyo ndio mwenye Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini swali alilouliza mzee wa kanisa limekuwa na majibu tata kipindi tunaanza kabisa? Unajua sababu? Connection ya wengi kanisani ipo kusubiri muda wa maombi. Hapo amina kidogo patakuwa kimya sana. Wengi wanakuja kanisani hana shida na Mungu, anasubiri muda aombewe tu, afanyeje? Aondoke. Upo hapo? Unanielewa? Hata usiposema amina, mimi ndo nayejua. Mimi ndo naye jua. Leo utanichukia, hata nikwambia nipungie mkono, mkono utainuka hivi. Kama unampenda Yesu nipungie mkono namna hii. Umejitahidi sana. Haleluya. Haleluya. Msingi wa kwanza, ili uijue madhabahu inayotenda kazi, lazima ujue ni madhabahu gani unaokwenda kujiungamanisha kwa sadaka. Sikatai kwenda kwenye mikutano ya Injili, sikatai kushare na watumishi mbalimbali, lakini utashareaje kwa watumishi mbalimbali kama huna Roho Mtakatifu na bado hujajua maana ya madhabahu ya kweli? Mdada unaitwa kuonana na mtume, unapewa andiko. Yule mtoto Elisha, yule mtoto alipokufa, Biblia inasema Elisha akajinyoosha juu yake, mdomo kwa mdomo na yule mtoto, yule mtoto akapokea uponyaji. Si Biblia inasema? Maandiko hayo hayapo?
Yapo.
Mzee, hayapo.
Yapo.
Naye akamlalia, akajinyoosha juu yake, akapeleka mdomo kwa mdomo, yule mtoto akapata. Sasa mwenzangu, mimi kwa mtume, uzima wako uko kwenye mdomo wangu. Hebu lala na wewe paungwa. Najua hewa ukisikia paungwa maana yake ni lile andazi lililoamka Limezidishwa amira, unaliona ndio ndazi kubwa, alafu kiendo kimega linakupuliza, maana yake ndani halina nini? Halina kitu. Ndio hewa wanaita paoma. Mwapotea kwa kutokujua nini? Maandiko. Lazima ujijue wewe ni maiti. Lala, yule alikuwa maiti, na wewe lala ni maiti. Wewe ni zinzi tu. Kwani umekufa wewe? Nauliza, wewe umekufa? Yule alikuwa maiti na Mungu alimwelekeza Elisha, na muujiza aliyofanya Elisha haukujirudia huo. Akamlalia. Unanielewa? Najua joto langu nikikukumbatia mikosi yote inaondoka. Pumbavu, litakupa ukimwi. Litakupa ukimwi lizinzi hilo. Halijui kweli, na hiyo madhabahu ni feki, na hilo tumishi ni feki. Ukubali ukatae, hilo ni nini?
Feki.
Feki. Mungu wa kweli hayuko hivyo. Unanielewa?
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Biblia inasema Yesu alipowatawanya akabaki yeye hekaluni anasubiri kazi ya hekalu. Kazi yake ni nini? Walio wagonjwa wapate kuponywa, sio wafanyiwe biashara. Walio wadhaifu wakutane na Mungu, wamtukuze nani? Mungu. Akatulia pale akasema wahitaji watakuja tu, hawatakuja kununua, watakuja na matatizo yao. Madhabahu ni sehemu pa kupeleka shida zako, ni sehemu pa kuteka baraka zako, ni sehemu pa kupokelea majibu kati ya wewe na nani? Na Mungu.